Makunduchi ni kijiji kilichopo mkoa wa Kusini visiwani Unguja. Kijiji ambacho kina historia ya kipekee na pia kimekuwa maarufu kwa tamaduni zake ambazo zimerithiwa vizazi hadi vizazi. Mwaka Kogwa ni moja ya sherehe maarufu katika kijiji hicho na hufanyika kila mwaka ikiwa ni sehemu ya tamaduni za asili hapa Zanzibar. Mamia ya wananchi kutoka sehemu mbalimbali wamehudhuria katika sherehe hizo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika tamasha hilo, amesema serikali itahakikisha inayaimarisha matamasha ili kuchochea kasi ya utalii na kudumisha utamaduni wa Mzanzibari.
Aidha, nakupongezeni kwa kuendelea kuadhimisha sherehe za Mwaka Kogwa ikiwa ni hatua muhimu ya kudumisha mila na desturi tulizoachiwa na wazee wetu. Ni dhahiri kuwa tamasha la Mwaka Kogwa lina umuhimu mkubwa katika kuimarisha umoja na mshikamano na kudumisha utamaduni ili kuchochea uzalendo na kwa wananchi wa Makunduchi, wilaya ya Kusini na mkoa wa Kusini Unguja. Kupitia historia ya sherehe za Mwaka Kogwa na maelezo yaliyotolewa, tunajifunza kuwa tukio hili linaambatana na dua ya kuiombea nchi yetu na viongozi wake, kuondokana na majanga, kuiombea mema na neema na baraka jamii na kuomba msamaha kwa waliokoseana. Hayo yote ni mambo ya msingi ambayo jamii ina wajibu wa kuyazingatia na kuyadumisha. Aidha, tamasha la Mwaka Kogwa ni fursa nyingine kwa wananchi mkoa wa Kusini Unguja, kama ilivyo kwa tamasha la Kizimkazi, ambayo yote yanaendelea kupata umaarufu ndani na nje ya Tanzania ya kuimarisha utalii wa ndani na wa kimataifa. Wito wangu kwa uongozi wa mkoa na wilaya kuwa na mipango mizuri ya kuhakikisha matamasha haya yanaleta manufaa kwa kutoa fursa mbalimbali za maendeleo zinazoambatana na matukio haya. Aidha, kuna haja ya kuwepo kwa shughuli nyingine zikiwemo za michezo ya asili na miradi mbalimbali ya maendeleo.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud alizungumza na waandishi wa habari, amesema mikakati imara itawekwa ili kuhakikisha tamasha la Mwaka Kogwa linatoa fursa kibiashara na kukuza uchumi kwa wananchi.
Awali jambo hili lilikuwa likifanywa kwa lengo la kuwa ni mchezo wa kawaida na ni sehemu tu ya kijamii, ni utamaduni katika jamii. Lakini kwa sababu dunia inakuwa na vile vile mahitaji ya watu kujua tamaduni mbalimbali yanaongezeka, na kwa kweli kwa tathmini yangu mimi ni moja kati ya jambo ambalo tutapaswa kuliimarisha badala ya kulitazama kama lilivyo. Kwa hiyo tunayo kila sababu sasa ya kutumia Mwaka Kogwa kuwa ni moja kati ya tukio linaloweza kuvutia watalii wengi na kulibadili sasa kutoka kuwa ni utamaduni lakini pia kuwa ni sherehe ya kawaida ya kijamii kuenda kwenye chanzo cha mapato au kuongeza uchumi kupitia utalii.
Nao baadhi ya wananchi waliofika kusherehekea tamasha hilo wameelezea furaha zao na kuiomba serikali kuhakikisha wanalidumisha tamasha hilo.
Kusema ukweli kuhusu habari ya mwaka, mwaka ni mzuri. Mimi tukijaliwa kila mwaka, mara mimi sikai hapa, mimi nakaa Kwarara, lakini hii Makunduchi kama yangu, na kila mwaka inakuwa mambo yanazidiana, kwa sababu mwaka huu mfano nimekuja mimi, aliyekuwa hajaja inabidi nende nikamwambie kwamba Makunduchi safari hii mambo mazuri, na yeye anapata shamra shamra ya kusema na mimi mwakani tukijaliwa nakuja.
Uno mwaka hatuliwaza suwe waza wazee na kila kinachokutwa wanawake wanachotenda wazee na sisi tuachakiga tuige. Kwa hiyo sisi tufata kwa wazee, na hivyo sasa tunahitimisha Mwaka Kogwa wa siku moja tu kwa mwaka. Tunajivunia raha sana na sanka wa sehemu mbalimbali nketwa Makunduchi na kona vyema sana.
Utamaduni wa Zanzibar ni urithi wa kipekee na wa kuvutia, ikiwa ni mchanganyiko wa tamaduni mbalimbali. Sherehe kama Mwaka Kogwa zimeonyesha utajiri wa mila na desturi za wenyeji, na Zanzibar ni mahali ambapo urithi huo umehifadhiwa. Utamaduni huu ni hazina isiyo na mwisho. Amina Omar, Al Fatah TV Online.
Mzee Haji, haya unafanyaje hapo? Au unatuongezea spidi ya maji?
Hapana Bifati, hapa niko na mtaalamu ambaye amekuja kutuelekeza namna ya kufunga hiki kifaa kwa ajili ya kuwekea dawa ya kutibu maji.
Hey! Makubwa haya. Na maji sasa hivi pia anatibiwa?
Ndiyo.
Haya. Sasa nifahamisheni, yanatibiwa vipi haya maji?
Umeuliza vizuri sana Bi Fatu. Hichi kifaa unachokiona hapa tunatumia kukifunga hapa, alafu tunatia dawa hapa ambayo tena inapandishwa kwenye tenki. Dawa tunazotumia ni hizi hapa, zinaitwa Aqua Tabs. Ukiwa una tenki la lita 1000 utakata robo tu, utasaga kidonge chako na utaweka kwenye hichi kidubwesho.
Hapo.
Ikiwa lita 2000 nusu, ikiwa lita 3000 nusu na robo. Kuanzia lita 4000 mpaka 5000 basi utaweka kizima hiki. Lakini kuanzia lita 10,000, 8,000 tutaweka vidonge viwili.
Aha.
Tunatumia vidonge hivi kutibu maji kuanzia lita 1000 mpaka lita 25,000.
Aha. Hapo sasa mtaalamu umenifumbua macho. Hey, kwa kweli watu wamepiga hatua. Sasa kwa hawa waliokuwa hawana matenki na maji yao hayajatibiwa kama hivi, watafanyaje?
Katika matumizi ya nyumbani tuna vidonge vidogo hivi kwa lita 10 mpaka lita 20. Kwa hiyo kama una ndoo ya lita 10 utakata nusu, utasaga vizuri, utaweka kwenye maji, utachanganya, utafunika vizuri, baada ya dakika 30 itakuwa tayari kwa matumizi. Lita 20 kidonge kizima hicho.
Aha.
Lakini vile vile kumbuke hata yale matangi makubwa lazima kidonge kisubirie kwa dakika 30, nusu saa ili aweze kutumika.
Mambo mazuri. Mzee Haji, kwa kweli umefanya jambo la busara sana, kwa sababu watu kama nyinyi wapo wachache sana ambao wanawajali watu wanaochota maji katika maeneo yao.
Naam.
Hapo umefanya jambo la msingi. Na si hayo tu, hivi sasa hivi mi halipo la kuniweka, maana nitakuwa balozi wa watu wengine.
Asante Bi Fatu.
Kwa heri jamani.
Kawaambie, kawaambie.
Nitawaambia.
Ewe mwananchi, hakikisha unayatibu maji yako ili kujiepusha na maradhi mbalimbali ya mlipuko ikiwemo kipindupindu na matumbo ya kuhara. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia kitengo cha afya ya mazingira kwa kushirikiana na shirika la kuhudumia watoto duniani UNICEF.